Amewaonya wanasiasa dhidi ya kutoa matamshi ambayo yanayoelekea kuidharau ama kuudharau utendakazi katika idara ya mahakama. Akizungumza mapema hii leo, Maraga ameorodhesha baadhi ya matamshi ambayo wanasiasa akiwemo kiongozi wa taifa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga walitoa ambayo yanakejeli idara hiyo ya mahakama.
Katika mikimbio ya kutafuta kura ama umaarufu wa kisiasa tangu mwaka uliopita, idara ya mahakama imekuwa ikijipata pabaya kuhusiana na namna idara hiyo inavyowajibika. Na kwa sababu hiyo, Jaji Mkuu David Maraga akasema wanasiasa wameigiza shere katika mfumo wa mahakama. Haya hapa baadhi ya matamshi yaliyoonekana kumkera jaji mkuu wa pili tangu Kenya ianze kutumia katiba mpya.
Hatutakubali wenzetu watumie makoti na kuintimidate IEBC wakifikiria ya kwamba watashinda kupitia mlango ya nyuma. Hakuna kitu kama hicho.
Ile appeal wamepeleka kwa mahakama ambayo jaji mkuu anatarajiwa aweke pamoja na appeals board. Tunawauliza kama wananasa waondoe mara moja.
The first referendum is to check on the powers of the judiciary, because there is no way we shall allow judiciary to untwist other arms of government.
Wanasiasa mahiri nchini kwa majina na vyeo akiwemo Rais Kenyatta na mpinzani wake mkuu Raila Odinga wakatajwa kwa mapana na marefu kwa utundu dhidi ya sheria za nchi.
In May 2017, NASA leaders Raila Odinga and Kalonzo Musyoka said their supporters would take to the streets in event the Court of Appeal ruled in favor of IEBC on the question over who should declare the final results of the presidential poll. On 10th of July 2017, President Uhuru and Deputy President Ruto insisted that judges are working with the opposition to postpone elections.
Na kwa sababu hiyo, Maraga anasisitiza kuwa vijembe vya wanasiasa dhidi ya idara ya mahakama ni wingu la kupita.
We wish to remind the politicians that our judicial system incorporates sufficient avenues for recourse should litigants be dissatisfied with the decisions made by our courts. The most obvious one is Appellate Avenue, which the political leaders have themselves used extensively in the past.
Jaji Maraga ni kiongozi wa mahakama nchini, na ikiwa kutakuwa na kesi inayohusiana na uchaguzi wa urais baada ya tarehe 8 Agosti, basi atawaongoza majaji wenzake 6 na mahakama hiyo kutoa mwelekeo. Idara ya mahakama ni moja ya mihimili mikuu iliyo huru baada ya bunge na serikali. Raquel Muigai, KTN News, Nairobi.